Hello, beautiful people. Allow me talk about Sakaja. Oh, Sakaja is the county, ndio governor wa Nairobi, si ndio? Na Sakaja tunaelekea 2027 is around the corner. Na we have Tim Wanyonyi from Westlands mwenye anataka governor Nairobi. Then tuko na Babu Owino pia anataka governor Nairobi. Babu Owino is from Embakasi. And then we have someone Gakuya and many other. There is something that I just want to ask. Just want to ask. In this life that you are living, maskini ndio wanakuwaga wengi kuliko matajiri. I think I'm right. And if you look at Sakaja, Sakaja ameconvince maskini. Ask me how. For that parent mwenye ako na watoto watatu ama more, na huyu parent maybe ni single mother ama ni ule mzazi mwenye hajiwezi vizuri. Before Sakaja angespend like 200, 150 for each child wake aende akule lunch shule. Pata maybe anapea, maybe akipeana kidogo 50 bob, 100 bob kwa kila child na kwa watoto watatu ama more. Lakini Sakaja amekuja na ujanja ingine, tap to eat, shilingi 5. Ndugu yangu, shilingi 5 mtoto anakula. Ndugu yangu, hapo mtatoboa kweli? Hapo kuna kitu mtaweza kuweza kwa mind ya wana Nairobi, wale wazazi ambao hawajiwezi. Yes, mimi naweza kuwa najiweza, naweza lipia mtoto wangu lunch, naweza mlipia breakfast, lakini kule mzazi maybe ana depend kwa mjengo, maybe hiyo mjengo maybe ni ya wiki moja ama siku tatu kwa wiki, ama mapato yake kidogo maybe from 20,000 to kurudi nyuma. Si hapo Sakaja amesaidia? So that is what I may talk about now. So that is what I may talk about now. Kwa wale ambao wana think wanaweza toa Sakaja kwa uongozi, think twice. Fikiria about that. Vile uta convince hao wazazi ambao hawajiwezi. Sasa nimeongea kwa ubaya. Maybe wanajiweza lakini walijikuta maybe shilingi 5. Shilingi 5 imeweka huru, watu wanaweza enda shule wakakula. Tap to eat, another language. So kwa Babu Owino, Tim Wanyonyi, others, Hebu mpite mkinipea comment hapo. Bye. See you.